Iringa.
Uchumi wa Tanzania unategemea sekta binafsi katika ukuaji wa kimaendeleo kutokana na serikali kuweka misingi imara ya kuwekeza ili wananchi wake waweze kujikwamua kiuchumi. Takwimu zinaonyesha kuwa mataifa mbalimbali yaliyoendelea duniani yanaweza kuwa na uchumi imara kutokana na uwekezaji imara katika sekta binafsi na ushirikishwaji wa wananchi. Taarifa zaidi na Efrancia Mawala.
Akizungumza na wadau wa biashara kutoka sekta mbalimbali nchini katika uzinduzi wa uuzaji wa hisa za Mucoba Benki PLC, aliyewahi kuwa waziri wa elimu Joseph Mungai amesema maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe kwa kushiriki katika kuwekeza kwenye taasisi binafsi. Mungai amesema sekta binafsi ndio injini ya kukuza uchumi kwa maendeleo ya nchi yoyote duniani na wananchi wake.
Serikali inachofanya ni kuweka mazingira na misingi imara itakayowezesha Watanzania kujikwamua na umaskini. Ndugu zangu, katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapiga hatua ya maendeleo na kuwasaidia wananchi wake kujikwamua na umaskini, serikali inategemea sana mchango wa sekta binafsi. Sekta binafsi kusema kweli ndio injini ya kukuza uchumi wa Tanzania.
Aidha, Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kutumia fursa za kibenki ikiwemo kuchukua mikopo na uwekezaji katika hisa ili kujiwekea akiba ya baadaye na kuondokana na mazingira magumu ya kiuchumi.
Kukopa sio umaskini. Huendi kukopa kwa sababu wewe ni maskini. Unaenda kukopa kwa sababu una maarifa makubwa kuliko rasilimali ulio nayo. Kwa hiyo unakwenda kukopa kwa sababu una maarifa na akili kubwa kuliko rasilimali ulio nayo, ili uweze kukimbiza maendeleo yako ya kiuchumi. Katika uzinduzi wa awali kule Iringa, tuliambiwa kwamba Mucoba Bank inakusudia kukusanya mtaji wa shilingi bilioni 5 ambazo zinatokana na kuuza hisa milioni 20.
Mucoba Benki PLC inatarajia kuuza hisa milioni 20 sawa na shilingi bilioni 5 ili kuwezesha benki hiyo kufikia malengo ya kutoa huduma bora zaidi, lakini pia kutoa fursa kwa Watanzania kujikwamua kiuchumi. Efrasia Mawala, TV, Dar es.